Wa kuzitambua dawa zinazotokana na miti yetu kwa jina maarufu dawa za asili, maana yake mtu anaweza akatumia njia anayoipenda yeye, aidha kutumia dawa zinazotokana na miti au kutumia dawa zinazotokana na mifumo ya kemiko au kwa lugha maarufu za kisayansi, anaweza akawa na uhuru wa kuchagua kati ya hizo njia mbili. Ni baadhi ya Watanzania wenzetu hawaamini kwa dawa za asili au zinazotokana na miti kwa sababu wanaamini dawa hizo hazikufanyiwa tafiti ya kisayansi. Ukimuuliza tafiti ya kisayansi ni ipi, mgonjwa anachotaka ni nini, anaweza akajikanyaga kanyaga asitoe jibu zuri. Lakini mgonjwa anachotaka ni kupata taafifu ya afya yake. Akishapata taafifu ya afya yake, haya mambo mengine kwake hayamuhusu. Lengo ni kuondokana na mzigo au msalaba uliokuwa kichwani kwake, apate nafuu ili aanze kuendelea na safari ya maisha yake. Kuna dawa zinazotokana na miti, kuna dawa zinazotokana na mambo ya mekemiko na mambo mengine, lakini lengo ni mgonjwa kupata taafifu ya afya yake. Miongoni mwa dawa zilizosajiliwa huwezi kuacha kuitaja 4A9. Napata wakati mgumu sasa, Watanzania wanapata mihemko kwa sababu gani? Kwa sababu hawana taarifa kama kuna dawa ya 4A9, kwa sababu wamezizoea dawa za kimagharibi, au kwa sababu wamezoea kupewa bure. Natafuta sababu ya msingi ya wao kupata mihemko kwa sababu ya tangazo la bwana mkubwa kutoka nje ya taifa letu. Lakini nimemsikia waziri mkuu kazungumza neno kwangu mimi naliona lina maana kidogo. Amesema wazi, serikali husika itafanya kila linalowezekana, kila kitu kiende vizuri. Nimechukua kwa lugha fupi, lakini lengo kila kitu kitakwenda sawa. Lakini mimi nachotaka kukisema ni jambo moja tu, haina haja ya kuhamaki. Kuna haja ya kutafakari kwa kina na kuchukua hatua madhubuti. Tuna bahati kwa sababu tunacho cha kuanzia, na cha kuanzia ni 4A9. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu haya ya leo nikiwepo mkoani Kigoma, Ziwa Tanganyika. Nukta yangu ya pili, ufafanuzi wa swala la mistari miwili. Ufafanuzi wa swala la kuachana na ARV na kutumia dawa nyingine. Hii ni nukta yangu ya pili. Itakapotokea, bado haijatokea, itakapotokea ARV zimeadimika au zimekosekana,